E bwana, tunamwona toka asubuhi kijana yupo hapa na zeni amejichora DC Bi Asia Abdalla Kilolo Iringa. Sasa sijajua kamaanisha nini na Bi Asia ni DC wa Iringa. Hebu tumoji kijana atuambie kwa nini yuko hapa toka asubuhi na kwa nini kajichora jina la kiongozi Kilolo na nyuma vile vile amejichora Mheshimiwa Magufuli Bi Kilolo. Sijajua anamaanisha nini au anazungumzia nini kuhusu swala la kujichora na kuhusu viongozi hawa. Hebu tumuoji tupate habari kamili. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana safi, nakuaje mzee?
Bwana, unaitwa nani?
Bwana mimi kwa majina naitwa Arnold Kiovele Kaonga, ila jina langu sana sana maarufu naitwa Arnold Master.
Okay, unatokea wapi wewe?
Bwana mimi hapa nimetokea Mbezi, nimekuja mpaka maeneo ya huko ya maeneo ambayo Kigogo. Kigogo nimetoka Mbezi kwa mguu mpaka unavyoniona hivi nilivyo, nimekuja huko Kigogo, maeneo hapa napaita roundabout ya Kigogo.
Bwana, toka asubuhi inasemekana upo hapa na umesimama hivyo hivyo, umejichora MDC Asia Abdalla Kilolo Iringa. E bwana, ukiongozi amekugusa vipi mpaka ukaamua kujichora? Umesimama hapa toka asubuhi barabarani, watu wanakushangaa, wanakutizama. Hebu tuambie.
Labda cha kwanza ningependa kwanza kuongea jambo moja ambalo ningependa kuelekeza. Ni Asia nilomwandika hapa mwilini mwangu ambayo watu wengi kweli wamenishangaa na wengi sana wanaomba picha kila nikipita, na watu wengi sana wanaangalia na watu wengi sana kuchukua video na mimi kwamba ni kweli huyu Asia, Mheshimiwa Asia ni kiongozi, ni mkuu wa wilaya Iringa Kilolo. Umeona? Mimi kwa kweli nimevutiwa na vitu vingi sana kutoka kwake, ndio maana nimeamua kufanya hiki. Mimi niko da, naishi da, lakini ni mheshimiwa ambaye namwangalia sana, namwangalia vitu vingi sana kutoka kwake. Kwa hiyo nikaamua kwa nini nisipendekeze au na mimi nisihamasishe kwamba mheshimiwa anafanya vitu vizuri vingi sana kupitia wilaya yake. Ana maendeleo mengi sana kayafanya huko wilayani mwake. Vitu vingi sana kavifanya na vya kujenga sana jamii yetu. Kaitoa sehemu fulani sehemu yake na kuweka sehemu nyingine ambayo mwanzo ukiangalia ilikopo Kilolo mbaya, lakini ukiangalia sasa hivi Kilolo ni sehemu kubwa na ni nzuri na watu wengi wanaifuatilia. Kwa hiyo ndo nikaamua kwa nini nisifanye kitu kama hiki kuonesha upendo wa dhati, nampenda na nawishi hata nikutane naye nimuone, nimpe pongezi zake. Kwa kweli ni DC mzuri sana huko Iringa.
E bwana Bi Asia, popote ulipo, jua kama watu wanakupenda, Watanzania wanapenda uongozi wako, mpaka watu wanafikia jinsi ya kujichora namna hii. Huyu kijana yupo toka asubuhi amesimama hapa kwa mapenzi yako wewe kiongozi, na jinsi uongozaji wako unavyoongoza watu, ana mapenzi na mahaba na wewe kijana, una ujasiri gani
Mimi cha kusema kwamba ujasiri nao mkubwa tu kwa sababu wanafanya vitu vizuri, umeona, na kasi yake ni spidi kama Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu Mheshimiwa DC Asia kwamba amefanya vitu vingi sana. Ukiangalia katika jamii yake, ufauluji wa elimu umekuwa mkubwa sana pale Kilolo. Ukiangalia pia kuna maafa kibao yalitokea nyuma, mafuriko, lakini mimi namfuatilia sana mafuriko yalitokea maafa, akaona isitoshe, akaamua aendelee kuingia na akaenda mpaka sehemu wahanga walipoathirika, akatembelea mahospitalini, akatoa michango. Pia kuna masuala pia ya ulipaji kodi ambao Mheshimiwa Magufuli alikuwa anapigia sana, wanaambia wanahimiza sana watu wapate kufanyaje, wapate kulipa kodi, lakini Kilolo ishaingia tayari, TRA wameingia pale watu wa masuala ya ulipaji wa kodi. Kwa hiyo sasa hivi hata Iringa Kilolo inapata maendeleo kwa sababu gani? Na serikali pia inapata maendeleo kwa sababu gani? Wanalipa kodi. Kwa hiyo kajitahidi miaka yote iliyopita hilo jambo alikuwepo, lakini katika uongozi wake yeye kajitahidi kafanya juu chini mpaka ulipaji wa kodi sasa hivi umeshafikia pale wapi Kilolo Iringa. Pia ukiachana na hivyo, ujenzi wa shule. Shule Kilolo Iringa ilikuwa ni adimu sana na hafifu sana. Wanafunzi wanapata shida sana. Nimemfuatilia muda sana, nimeona pia kawafanyia hata walimu. Walimu sasa hivi walikuwa wana changamoto za kulala, lakini wamejengewa vyumba vyao vya kulala na vitu vingine vingi sana kavifanyia. Kwa hiyo ni mtu ambaye mheshimiwa ambaye ana kasi kubwa sana ya kama ya Mheshimiwa Magufuli, anaendana na hali ya Mheshimiwa Magufuli, anafanya vitu vikubwa sana katika serikali yetu na pia katika nchi yetu na pia katika hata ile sehemu ya Iringa nzima kwa ujumla, sababu sasa hivi Iringa inafahamika ni kitu kikubwa sana kwa sasa hivi, kwa sababu anahamasisha kwa vitu vingi, anafanya vitu vingi sana pale Iringa.
katika eneo la Bi Asia ndani ya Iringa Kilolo? Umefika?
Sijawahi kufika kwa kweli kwake na sijawahi kufika kabisa, ila naomba Mungu anijalie nifike japo nikampe hata mkono nimkumbatie na nimpe pongezi za dhati kwamba amefanya kitu kikubwa sana katika nchi yetu, haswa pale Iringa Kilolo. Imefanya Kilolo imekuwa kubwa tofauti na mwanzo jinsi ilivyokuwa.
Hivi na mgongoni umejichora, lakini maandishi hatuyaona vizuri, tumeona kwa mbele, tugeukie kidogo tuone. E bwana, sawa sawa. E bwana, ukikutana na Bi Asia unatamani umwambie nini? Labda zeni ukipata fursa ya kukutana naye, una yapi ya kumwambia wewe kama Noni Master na mahaba yake na uongozi wake, una yapi ya kumwambia Bi Asia ukipata fursa ya kukutana naye?
Aongeze kasi yake, kasi yake iwe zaidi, na awe mfano wa kuigwa tu, watu wote ma DC wote, uongozi wote wa serikalini, hebu wamwangalie waone spidi yake alivyokuwa nayo sasa hivi na anavyoibadilisha Iringa Kilolo yote kwa ujumla inavyokuwa nzuri na inapendeza, na anahamasisha, anapiga vita masuala ya rushwa, utapeli ambao unaendelea, umeona. Kwa hiyo endapo mimi nitakutana naye nitamwambia, Mheshimiwa, mimi nakupenda cha kwanza na mapenzi ya dhati kutoka kwangu.
Hivi unaionaje Kilolo watu wanavyozungumzia maskani, kwenye bodaboda, wapi, kwenye vyombo vya habari, wanaizungumziaje Kilolo ya Iringa?
Kilolo ya Iringa inazungumza kwa ukubwa sana sasa hivi, kwa sababu wanaizungumzia kivipi? Wanaipa sifa nyingi sana. Wameona ujenzi wa mashule, pia nyumba za walimu, wameona pia swala anavyojitolea. Unajua ni ngumu sana, mafuriko yametokea, alitokea mafuriko Iringa makubwa sana alitokea, yeye kashiriki pamoja na maji yale yote, lakini maji hajajali kitu gani, amekanyaga maji, ametembea wagonjwa hospitalini na kutoa misaada na kupiga nao picha. Pia ametoa vitu vingi sana, ameleta vitu vingi sana, manufaa makubwa sana.
Kuna maswali matatu ya mwisho nataka nikuulize bwana Nodi Master. Hivi katika uongozi wa Bi Asia umependa kitu gani katika uongozi wake?
Cha kwanza anajituma, anajitoa, anajali wananchi wake, anawathamini na pia anapenda haki.
Na swali la pili labda kwa Mheshimiwa Bi Asia, zeni unamuonaje principles zake na muonekano wake Bi Asia?
Muonekano wake ni mzuri na sheria zake, kama katika moja ya vitu vyake ambavyo mimi ninavyovipenda muonekano wake, kwamba kuna mtu, kuna masuala ya chuo, kuna alikuwa nahisi ni mkuu wa chuo alitapeli pesa kitu kama hiko, akamweka ndani, anakemea sana masuala hayo, alichukua hela nyingi sana, akaamua kwa nini mtu kama huyo anafanya hivi, akabidi amchukue yule mtu na amfungulie mashtaka, akamweka ndani. Alitoa mpaka kwenye mimi nilimuona kwenye magazeti. Niliona kwenye magazeti hiyo kesi nikafurahi, mpaka gazeti leo lipo nyumbani. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa jambo lake ambalo amelifanya kwa kweli.
Kitu gani ambacho unakipenda ambacho kakitenda Bi Asia ndani ya uongozi wake huu wa 2020 ndani ya uongozi wa Magufuli mheshimiwa, kitu gani ambacho kakitenda wewe umekipenda na watu wamekikubali?
Masuala kwanza ulipaji wa kodi. Ndani ya miaka mingi sana ilikopo hamna TRA kule, lakini kwa sasa hivi angalia, ipo imekuja TRA ipo pale, imefika. Serikali inapata vipi faida yake? Serikali inapata vipi pia mapato? Kwa hiyo lazima watu walipie kodi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa kweli, nimefurahi sana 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 kuona amefanikisha swala zima la TRA kufika pale, maana watu kuweza kulipa kodi ndio jambo langu.
Bwana Arnold Master, umemsifu Mheshimiwa Bi Asia Abdalla ndani ya Iringa Kilolo. Unawazungumziaje watu wa Iringa ndani ya Kilolo?
Mimi tu nipo huku da, lakini anawafanya ni makubwa sana. Mheshimiwa Asia mkuu wa wilaya anafanya makubwa sana. Kama mimi nipo Dar es Salaam nimeweza kumsupport hivi na nimependa, kwa nini watu wa Iringa wasinyanyuke? Wakasinyanyuke kwa pamoja, wakamsapoti, wakawa naye bega kwa bega, wasimuache na wasimtupe na wasimuangushe kwa jambo lolote, waoneshe ushirikiano. Amepiga vita vingi sana, amesaidia mambo mengi sana, magonjwa ya mlipuko mengi sana, akajitahidi kuweka mazingira sawa, amejitahidi kufanya vitu vikubwa sana. Umeona?
Bwana, nampa pongezi kijana Anodi kwa jambo kubwa ambalo alilofanya. Bwana, sio jambo dogo, toka asubuhi mtu kasimama hapa kajichora jina la mheshimiwa na sifa zake zote hapa, jinsi ya uongozi wake na jinsi alivyochora Mheshimiwa Magufuli. Toka asubuhi yuko hapa kijana Hajala yupo hapa, jinsi gani alivyokuwa na mahaba na Bi Asia, ana mahaba na Mheshimiwa Magufuli. Bwana, tumpe hongera yake, niko sambamba naye. Sisi kama vijana, sisi kama Watanzania, zeni na watu wa Iringa vile vile wanakupa sifa zako, jinsi ya uongozi wako.
Tuko pamoja sana, respect sana mama yetu. Mungu akujalie heri na uzima, uishi miaka mingi sana, uwe pamoja na sisi inshallah, amin.